Naam, hongera sana Meja Jenerali Fatuma Gaiti. Tukiendelea, onyo limetolewa kwa Wakenya ambao wanaishi karibu na mabwawa na mito kuhamia mahali salama mvua inapozidi kunyesha na kusababisha madhara nchini. Katika kaunti za Embu na Machakos, mabwawa kama vile Masinga na Kiambere yamejaa maji, ikiwa ni hatari sana kwa wakazi walio sehemu za karibu. Katika kaunti ya Nyeri, wazazi wa eneo bunge la Kieni wanahofu kuwa huenda wanafunzi wakaambukizwa magonjwa baada ya maji ya mafuriko kujaza vyoo vya shule ya eneo hilo. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Maafisa wa shirika la TARDA wametoa wito kwa Wakenya wanaoishi karibu na mabwawa kuhamia maeneo salama ili kuepuka hatari ya maji yanayotoka kwenye mabwawa hayo. Tayari mabwawa ya Kiambere na Masinga yaliyo kaunti za Embu na Machakos yamejaa maji na kuanza kutoa maji ya ziada.
Wale watu wanakaa karibu na dams, anakaa mbali kidogo. Tukiangalia hapa saa hii tuko hapa, tumeona watu wamekuja kutosha maji hapa hapa, na hii ni hatari kabisa, kwa sababu wakati wowote hii damu inaweza kuleta shida kwao.
10:58, the full capacity, 10:57. 10:58, the discharge starts on this first spillway. 10:59, the emergency spillway kicks in place. Both spillways are design elements of the dam. So we want to assure the public and the residents of the republic that those are design elements of the dam.
Licha ya kuwa mabwawa hayo yamejaa, baadhi ya Wakenya wanahatarisha maisha yao wakijihusisha na shughuli za uvuvi na utekaji maji.
Nimekuja kuchota maji hapa, ndo imebaki tu maji safi, hakuna mahali ingine kuna maji safi. Kampuni za maji hazina maji kama ile ya Kitwasco na hakuna pahali ingine tunaweza toa maji, ndio sababu nachota hapa. Tunajua ni hatia kwa wakati huu mto imejaa, lakini hatuna otherwise, tunachota tukiwa careful.
Na Wakenya katika maeneo tofauti ya nchi wameendelea